Wale watu waliumizwa moyo kwenye maudhi. Kulikuwa na makanisa ambayo ilikuwa nawatumia vibaya wa vijana. So venye wali hapo kulikuwa na macartels, alafu pale kulikuwa na magroups, walikuwa ni groups. Unaona kuna group E, kuna group E. Sasa ile group walikuwa na kama uko kwa hiyo group wewe si gospel. Wewe hausapotiwi kama gospel. So Bahati alikuwa group fulani, Willy Paul alikuwa group fulani. So unapata leo huyu anachezwa na kama utoe kitu, yani kulikuwa na competition nyingine hapo noma. Unaona? Alafu hapo msukumo hapo ulikuwa noma zaidi. So hapo ileta changamoto zaidi ambapo ilikuja ikawatenganisha hii mambo ya kifedha hii. Unapata mtu anaimba alafu nyuma ya tent 200K imetoka kwa msanii, wa nyuma wanakula, wanasema si wewe uko group na we shida yako ni nini? Yaani kuna kitu ilikuwa na mavurutano. So ile mavurutano, ile macartel ndio iliharibu ile kitu. Wakasema wacha tuwachane, si wa ini group, wacha niwachane. So wakaenda wakati huo secular haikuwepo vile, ilikuwa ni Tanzania peke yake. So ingawa hapo ndio Willy Paul alipiga ile ngoma ya Mna na nio ndio ilienda ile ngoma ya Mna Rayvanny wakati ule. Ndio ilipanda zaidi. So Willy Paul na Bahati, these guys, mimi huwa na respect kivyao cause mimi najua ile challenges walipitia, ingawa hapo sasa afanye gospel. Unaona? But wamepitia vile pia mimi nimepitia in that same category.
But wamepitia.
I know ministry. I've been there for around 13 years. Najua huduma ni nini. So wakati wanasema Willy Paul sijui hizo magospel, unaonaga zile comments, hao watu walipitia. So mimi nilifika mpaka mimi mahali mimi mwenyewe unaniona hapa. Mimi huwa nikilala nikifikiria naenda church, lakini si ati naenda church ndio nipate kenye naenda kupata, because church pia imebadilika, ni traditional tu, wacha tuende church, but naimba gospel.
Unaenda juu ni traditional.
Mimi ni mtu mudu matari. Nikishika mic hata watu wanaponya. Unaona? So the challenges is Willy Paul na Bahati, hiyo ni vita ingine ya kando. Wacha Mungu awainue kule.
Nipe top 10 ya kwako Kenya.